Rahmani Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, leo inshallah nitaongelea kisa cha kutoka Adam alayhi salam peponi. Kwa nini aliingia peponi na alifanya nini huko peponi na Mwenyezi Mungu alimwambia nini na akafanya nini yeye Adam, alafu ikawaje akatokea akatolewa peponi na akashuka duniani. Tayeb. Kisa vilivyoko kwenye Qur'an visa vingi sana, hasa visa vya mitume, kisa za mitume. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametupa hizi kisa za mitume? Ametupa kisa za mitume kusudi tupate mafundisho, tupate idha, ibra, yani hawa Mwenyezi Mungu amewatuma mitume kwa watu wao. Hawa watu wamefanya nini? Walivyofanya, hali Mwenyezi Mungu aliridhika, akawafanya nini mwisho wake? Mathalan andike kisa cha qaumi Lut, Nuh alayhi salam, Lut alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, ilikuwa nini mwisho wake? Kwa sababu hawakumwamini yule mitume na wakaendelea kufanya dhambi zao, Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Hasa leo nitaongelea kuhusu kisa cha dukhuli Adam, kuingia Adam peponi na kutoka peponi. Kwenye Surat al-Baqara nitaongelea na aya kwenye Surat al-A'raf. Surat al-Baqara yaqulu Allah Ta'ala: wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka al-janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Na mpaka aya walladhina kafaru wa kadhabu biayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Surat al-Baqara ile aya 39, kuanzia 35 mpaka 39. Tayeb. Na katika Surat al-A'raf pia naongelea kuhusu kisa cha Adam. Yaqulu Allah Ta'ala: wa ya Adam uskun anta wa zawjuka al-janna fakula min haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Tayeb. Allah alikuwa anamwambia Adam, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka al-janna, ya Adam, kaa wewe na mke wako peponi, kula kila kitu kilichoko katika hapa pepo, na kuruhusu ule bustani yote hii, kila unachotaka, kilioko kulia, kilioko kushoto, vyote unaruhusiwa, ila mti ule Mwenyezi Mungu akamwonyesha ule mtu usiukaribie, sio usile, usiukaribie. Ukiukaribia ule mtu utakuwa katika watu ambao wamedhulumu nafsi yake. Mwenyezi Mungu ilikuwa fadhili ya Mwenyezi Mungu vile amemuumba Adam akamruhusu ale kwenye kila kitu yeye na mke wake. Kama vile alivyomuumba akamwambia msujudieni Adam kwenye kisa cha Surat al-Baqara na kisa cha Adam ilivyoongelea vipi Mwenyezi Mungu kamuumba Adam. Katika ukirimu Mwenyezi Mungu wa Adam akamwambia malaika wamsujudie. Na baada yake Mwenyezi Mungu akapeponi akumwacha Adam peke yake, akamuumba nani? Mke wake alikuwa Hawa kwenye mbavu, akamuumba Hawa kusudi aishi naye, waishi pamoja kwa furaha na amani. Yani awe na mtu wa kuongea naye, sio awe peke yake Adam. Tayeb. Baada ya hapo alipomruhusu Mwenyezi Mungu ale kila kitu ila kitu kimoja, akamwambia kile kitu haramu, usikikaribie kabisa, la wewe wala mke wake. Baada yake ilivyotokea nini? Ile kitu ambacho takuku hasa nikamwambia kwenye Sura Taha, alipomwambia Mwenyezi Mungu kwamba kula kila kitu kilichoko peponi ila mti mmoja tu ule usile. Liana Allah akamwambia utaishi peponi, wa annaka la tajua fiha wala ta'ra, wa annaka la inna laka alla tajua fiha wala ta'ra. Al-aya fi surati Taha, inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, yani ukiishi peponi hutohisi njaa wala hutokuwa uchi, utastirika kwa sitri ya Mwenyezi Mungu. Wa annaka la tadhmau fiha wala tadha, wala hutopata kiu wala hutopata jua.
Hutopata mwanga, yani mwanga ule mkali ambao unamdhuru mtu kwenye jua, yani jua kali. La, huo peponi hutokuwa hivyo. Idhan utaishi kwa raha, umepumzika, wewe na mke wako, mnakula kila mnachotaka, hamuhisi njaa, hamuhisi kuishi kwamba uko uchi, upati kiu na nini. Lakini Adam alayhi salam anaye adui, na huyu adui toka mwanzo nani? Iblis. Iblis adui ya mwanadamu. Tayeb. Mwenyezi Mungu alipomwambia wala taqraba hadhihi shajara, yani akamwambia usikaribie kwenye hii mti. Hakumwambia kwamba huu mti haramu. Hakusema neno haramu, lakini alipomwambia kwamba usiukaribie, maana yake nini? Maana yake mti utakuwa haramu bila kumwambia. Hasa watu utasikia wanasema kwenye Qur'an hakuna aya inasema kwamba haramu pombe. Hakuna aya inasema vaa hijab. Yani hakuna aya inasema lazima uwe na hijab. Yani kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu akishatoa amri na kuwa amri, akishakataza na kuwa kukataza. Yani wewe huwezi kusema kwa nini hajakusema msinywe pombe, hajasema vaeni hijab. Lakini aya ziko za hijab, lakini watu wanasema la, wanataka ile amri ya kwamba Mwenyezi Mungu vaa hijab. Angalia ile tunda Mwenyezi Mungu, huu mti aliyomkataza Adam alayhi salam, hakumwambia usile ule mti, akamwambia la taqraba, usiukaribie kabisa. Yani uwe mbali nayo, maana utapokaribia utapata madhambi na utatenda ambalo kitu ambalo Mwenyezi Mungu hakutaka. Kamwambia utakuwa minadh-dhalimin, ambaye amedhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi, bila kula ile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekataza. Lakini ilivyotokea ilikuwa ni nini? Kama عندك مثلا في سورة الإسراء ربنا يقول ولا تقربوا الزنا. Hajasema zina haram, msifanye zina, akasema wala taqrabu zina, msikaribie. Yani vipi usikaribie? Yani uwe mbali na mwanamke ambaye hakuhusu, wala hata kama uko naye karibu, jiepushe na yale mambo ambayo yatakufanya utafanya zina. Qur'ani adhim, Mwenyezi Mungu anapoongelea anajua sisi, anatujua sisi viumbe wake, vipi tutakubali, vipi tutakataa. Lidhalika akawa anatuelekeza mambo ambayo yumkini sisi hatufahamu, lakini mwanadamu ambaye mwenye akili akitia akilini haya maneno, akifahamu maneno, Mwenyezi Mungu ananiambia nisikaribie zina, maana yake nini? Maana yake zina haram, bila kusema kwamba haram, wewe mwenyewe utaelewa. Lakini ilivyotokea hapo, Iblis adui wa mwanadamu, adui wa Adam, faazallahuma ash-shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fi. Toka mwanzo nimesema dhambi ya kwanza ambayo imemwasiwa Mwenyezi Mungu, hiyo dhambi ya uhasidi. Adam na Iblis. Iblis anamhasidi Adam vile amemwona yuko kwenye naim, yuko kwenye neema, kama malaika wote wanamsujudia, amekarimiwa na Mwenyezi Mungu, anaishi hana tabu, anaishi kwenye raha, anavyotaka anafanya huko peponi, roho imemuuma. Na akasema akataka lazima Adam atoke hapo peponi, asiishi kwenye pepo. Iblis akamhusudia Adam, faazallahuma shaytan, yani abadahuma wa adhhabahuma ba'idan, kawaondoa mbali na hiyo, kawapeleka mbali na hiyo pepo, na kaweka mbali na taa ya Mwenyezi Mungu, akawapeleka kwenye maasi. Maasi gani alifanya Adam? Kukaribia na kula ule mti ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amewakataza wasile. Anasema Ibn Qayyim rahimahullah, Allah subhanahu mahada al-ard li Adam wa dhurriyyatahu qabla khalqihi, faqala Allah ta'ala inni ja'ilun fil ardi khalifa. Idhan asasa Mwenyezi Mungu kamuumba Adam kusudi aishi ardhini. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mwenyezi Mungu kamuumba Adam kusudi aishi ardhini. Tayib, alivyokula ile shetani alivyomhusudia na akamfanya Adam akafanya maasi yale, dhambi aliyofanya kwa kula, hakusikia maneno ya Mwenyezi Mungu, Katolewa na Iblis peponi. Kafanyaje Iblis? Fawaswasa lahuma shaytan liyubdi lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarata illa an takuna malakaini au takuna min alkhalidin. Yani ايش kaanza kumwaswasia Adam, kula. Mwenyezi Mungu kwa nini kakukataza hili tunda? Kwa sababu ukila wewe hili tunda utakuwa utaishi katika janna, hutotoka kabisa. Na utafanyaje? Kakukatazeni ile janna, hili tunda, mti umsire, kwa sababu mtakuwa kama malaika. Kwa vyovyote ukishakula hutopata dhambi wala haitakuwa kitu chochote, utaishi kama vile wanavyoishi malaika. Au takuna min alkhalidin, yani mtakuwa watu ambaye unaishi peponi moja kwa moja, hakuna kutoka, hakuna nini. Alafu hakutosheka kumwaswas, akaanza kumwapa, kamwapia kwamba mimi nakupa nasiha, wa aqsama lahuma billah wa qasamahuma inni lakuma la minan nasihin, mimi nakupa nasiha tala liwajhi llah, nakupa nasiha. Kaapa Mwenyezi Mungu kwamba anampa nasiha. Na Adam hajatia akilini kwamba huyu mtu anaweza kuwapa uongo. Yani kwa nini hawezi kunidanganya kiasi cha kwamba anaapa? Yani mtu yote sasa hivi akikwambia wallahi wallahi nimefanya hivi na hivi, utasadiki? Na Adam alayhi salam kasadiki vile Iblis kamdanganya, kaapa kwa sema mimi nakupa nasiha, falazima usikie nasiha. Anasema Abdullah ibn Umar huwa Ibn Umar, Abdullah bin Umar wa mtoto Umar bin al-Khattab, alikuwa anasema ana watumwa. Hao watumwa akiwaona wanafanya ibada, wanaamka usiku, wanaswali, wanafunga, anafanya nini, anawapa uhuru wao. Wakawa walivyojua hivyo, wote wanajifanya wakimuona yeye wanafanya ibada, wanaswali, wanafanya mambo mema, kwa hiyo wanamwacha, anawapa uhuru, yeye ondokeni nyinyi mko huru. Wakamwambia Ibn Umar anakudanganya hawa. Akasema madamu anatudanganya fillah, mimi nawapa, nawatoa kwa sababu wanafanya taa, wananidanganya kwa Allah, kwa hiyo lazima mimi nifanye nini? Niwaachilie wawe huru. Ndio maana Adam alayhi salam alisadiki kwamba Iblis anasema kweli, maana anasema hakutia akilini Adam alayhi salam kwamba mtu mumkin anaweza kuapa wakati muongo. Hakutia akilini kabisa, haiwezekani mtu ambaye ana akili aape wakati muongo. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema man halafa billah falyusaddaq wa man halafa lahu billah falyarda wa man lam yarda billah falaysa min Allah. Yani mtu akija akikwambia wallahi mimi na shida, la, lazima umsadiki. Wewe yule mtu ambaye anaapa billah lazima uwe mkweli aslan. Pili, mimi ninavyoapa lazima niwe mimi mkweli ninavyoapa, namtaja jina la Mwenyezi Mungu, sio jina la mchezo. Mimi naapa wakati muongo, la, lazima mimi niape niwe mimi mkweli. Na pili, mimi ninavyomwapia yule ambaye yuko mbele yangu lazima anisadiki na aridhike, asinikatalie kabisa. Mimi nimeshakuapia, unataka nini zaidi ya kuapa? Na anasema Allah ambaye Rasul ambaye hairidhiki laisa min Allah. Yani lazima uridhike. Ikiwa yule muongo hesabu yake kwa Allah, lakini wewe kashakuapia lazima ufanye nini? Usadiki vile amekuapia. Anasema katika rawahu kama ni Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah qala qala Rasul sallallahu alayhi wasallam ra'a Isa ibn Maryam rajulan yasriq faqala lahu asraqt qala wallahi alladhi la ilaha illa huwa la kalla wallahu alladhi la ilaha illa huwa faqala Isa amantu billah wa kadhabat aini au kadhabtu aini. Yani ايش؟ Sema Isa alayhi salam, anasema Rasul sallallahu alayhi wasallam, Isa alayhi salam kamwona mwanaume anaiba, kamwona mwanaume anaiba, akamwambia umeiba? Akasema kalla la wallahi alladhi la ilaha illa hu, yani kaapa kwamba la ilaha illa, yani mimi sikuiba. خلاص Isa akasema خلاص alayhi salam, akasema خلاص nimeamini billah, Na macho yangu niliona, nimeona kwa macho yangu, pengine hakuona. Sasa kwa nini Isa alayhi salam amemsadiki yule mwanamume? Anasema pengine Isa alayhi salam kamuuliza, lakini pengine yule mwanamume hakuiba, au pengine Isa alayhi salam kamuona kaiba, lakini vile amesema kwamba mimi sijaiba, hawezi na asha hapa lazima sadiki. Na pengine inaweza kuwa kile kitu yule mtu alichukua kilikuwa kitu chake, sio cha wizi. Falidhalika mtu akija kikuapia, nimekuona kwa macho yangu, pengine kile kitu chake au kapewa au kafanya nini, lazima wewe fanye nini? Akisha hapa lazima umsadiki. Tayeb. Nishasema kwamba shetani baada ya kumwaswasa Adam na kumwacha ale lile tunda, ale lile ule mti ambaye Mwenyezi Mungu alimkataza, ishi ikatokea baada ya kula tu, ikatokea wakaanza kujiona wako uchi. Baada ya kula tu ule mti wakaanza kuona wako uchi. Adam kamuona uchi wa Hawa na Hawa kamuona uchi wa Adam. Sasa wakaanza wanaona haya, wakakimbilia wakachukua miti, majani ya miti wakajifunika zile aura zao. Yani hii dalili kwamba mwanadamu sasa na sasa ameumbwa ana haya. Umeona Adam alayhi salam na Hawa hawakuridhika, ragham mtu na mke wake, lakini jua hivyo hawakuridhika kule, wamejiona wako uchi, watu wote wale mwenzi, kila mmoja muone mwenzie, wakaenda wakajifanya nini? Akajifunika. Dhani sitir, unatakiwa mwanadamu yote uwe kwenye sitiri. Hakuna mwanadamu ambaye anatembea nje yuko uchi au barabarani au lazima, manake hii sunna ya Adam, manake uwe ufanye nini? Mtu mwenye kujisitiri. Hata wanawake wanakwenda, utakuta mtu anavaa nguo fupi mpaka chini ya mapaja yote nusu yako nje, mabega yako nje, kila kitu kiko nje. Aslan kutoka ile Adam alayhi salam vile kakaa uchi tena, خلاص hatakiwi tena kukaa peponi. Allah hapendi kabisa kuwa mtu uwe mtu uchi. Uchi kabisa Mwenyezi Mungu haupendi. Tayeb. Idhan walivyofanya maasi, walivyokula ule mti, wakawa tupu, wakafanya nini? Wakatakiwa sasa, akawaita Mwenyezi Mungu. Maana kulikuwa amekaa kwenye raha, kwenye neema, kwenye riziki. Hasa ikawa sasa imekuja amri ya kufanya nini? Wa kutoka sasa peponi. Waqulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Sasa mnatakiwa mtoke peponi muende kwenye ardhi. Ardhi ile dunia, washuke duniani. Huku duniani wataishi, huku duniani watazaa, halafu watafanya nini? Watazikwa, watafufurika. Itakuwa maisha yote yako wapi? Ardhini. Tayeb, alivyoambiwa shukeni, sio basi Adam peke yake. Adam atashuka na Hawa atashuka na Iblis pia akashushwa naye. Lidhalika hii ardhi, kwa nini Mwenyezi Mungu sasa akamtoa Adam peponi kamleta ardhini? Sasa nilimjengea ardhi awe khalifa fil ardh. Toka mwanzo Mwenyezi Mungu kamjengea ardhi ya Adam na watoto wake, wawe viongozi, wajenge, walime, watengeneze, wawe viongozi, waifanye ardhi iwe njema. Watakuwa viongozi na watakuwa na nchi wako nyuma yao, watakuwa wanapanda, watakuwa yani kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu anatakia mwanadamu aweke duniani alimjengea ardhi asasan ardhi ya nani? Ya Bani Adam. Tayeb. Lakini mahali gani aliposhushwa Adam alayhi salam? Allahu a'lam. Wenye kusema ameshushwa Jeddah, wenye kusema ameshushwa India, wenye kusema ameshushwa Arafat. Yani hili jambo sio muhimu mahali gani kashushwa. Aliposhushwa kashushwa. Ahamshi tumejua sisi kwamba Mwenyezi Mungu kamshusha na kamwamrisha aje aishi duniani. Idhan al-ard ndio hapo makani ambapo ataishi mwanadamu. Sio kwenye mji mwingine, sio kwenye sehemu nyingine, mathalan aendeke hizi kaukaba ambazo ziko karibu na mwezi na anajua Atarid, Zahra, Al-Marikh, Al-Mushtari, Zuhal, hizi zote ziko hazifai mwanadamu kuishi. Ambapo Mwenyezi Mungu amemjalia aishi mwanadamu ni kwenye ardhi faqat. Ardhini, yani hawezi Hata mtu hata akifanya majaribio kwamba wakajaribu mtu aende kaishi kwenye Marikh, kwenye Pluto, kwenye Ghera, zote hizi hazifai, mwanadamu hataweza kuishi. Mwenyezi Mungu kamjalia basi aishi kwenye ardhi, akasema fiha tahyauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Hapa mtaishi, hapa mtakufa ardhini, hapa mtafufuliwa yawm alqiyama. Yani mustaqarrin, maisha yenu yote yatakuwa wapi? Yako kwenye ardhi. Hapo ndo mnatakiwa nyinyi wanadamu muishi kwenye ardhi mpaka yawm alqiyama. Hizo kaukab zingine zote hata kama watajitahidi wana science wanajaribu kwamba tukajaribu inafaa mtu aishi sehemu nyingine. Kwa vyovyote, kwa hizi dalili za Qur'ani inaonyesha kwamba hatutoweza kuishi ila kwenye ardhi. Kuna maji, kuna hewa, kuna jadhibia, kuna kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametuumbia sisi kwenye ardhi. Taibu, siku gani Mwenyezi Mungu amemtoa Adam peponi? Ilikuwa siku ya Ijumaa. Ijumaa Adam alitolewa peponi. Na asa mita ameingia peponi يوم الجمعة. Aliingia peponi يوم الجمعة, kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, khairu yawma tala'at alayhi ash-shams yawm al-jum'ah, fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila al-janna wa fihi ukhrija minha. Yani anasema siku kwa Waislamu au siku.